Mambo vipi? Habari za wakati huu. Naomba nitangulie kwa kusema pindi utapoona hii video, naomba utag wasichana wengi uwezavyo, au naomba uangalie na rafiki wengi uwezavyo ili kuweza kufikisha huu ujumbe unapotakiwa kufika. So sasa hivi kama uko active mtandaoni utaona kuna kitu kinaendelea ambao wasichana wengi wanatuma video za uchi wakiwa wanafanya vitu mbalimbali vya ajabu ikiwemo kutumia chupa. Sitotaja vingine, I guess inawezekana zikawa against the guidelines za kutumia mtandao huu, either iwe Instagram au popote hii video itapofika. So ni hivi, hawa watu hawajafanya hivyo kwa kupenda. Na mwezi wa 10 tarehe 6, maana nimerejea kwenye chats kati ya mimi na mtu fulani. Mwezi wa 10 tarehe 6 nilifuatwa na mtu Instagram ambaye nilikuwa naamini ni dada yangu. Alinitext akaniambia, nimepoteza namba yako, kuna deal nataka tuongee, unapata 700,000 leo leo usiku. Huyu dada yangu anafanya mambo ya modeling, sitomweka wazi kwenu, anafanya mambo ya modeling. Kwa hiyo nikahisi kitakuwa tu ni kati ya hizo issue na kwamba na mimi nikifanya labda tangazo au wherever nitapata hizo 700,000. Akaniambia kuna issue nataka nikushirikishe, nimepoteza namba yako, naomba namba yako tu chat WhatsApp. Nikamwambia hakuna shida. Nikampa namba yangu ya WhatsApp, akanitext, sasa baby, sikia iko hivi. Kuna huyo Muhindi yuko anaishi Dubai, ana visima vya mafuta sijui nini na nini. Jana nilikupost WhatsApp status, nikamwambia wewe ni mdogo wangu, akakupenda sana. Nikamwambia una shida na ada, akasema atakutumia 700,000 hapo hapo. Unachotakiwa kufanya ni kumtumia video zako za uchi. Aliponiambia hivyo mimi nikashtuka, kwa sababu siwezi kutuma video za uchi, lakini pia nimekwambia huyu sio rafiki, huyu ni dada yangu, ni mtu ambaye mimi nilikuwa namconsider kama dada yangu. Kwa hiyo kidogo inakuwa ngumu kumconfront kwamba what are you trying to say. Unajua ikiwa ni rafiki ni rahisi kumwambia kwamba hebu acha kunizingua au acha ujinga au acha nini, lakini ikiwa ni dada nilikosa ile proper approach ya kumwambia kwamba this is insane, kwamba there is no way I'm doing it. Kwa hiyo nikabaki, yani nika lose interest, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, mimi nifikiri ni yale maisha ya modeling. So akaniambia mtumie, all you have to do ni kumtumia video zako za uchi and atakutumia hela hapo hapo, sijui nani na nini. Mimi nikawa nimeacha kumjibu message. Huyu jamaa akanitumia message. Amenitumia message according to wow, huyu jamaa anajiita Rashidi. Huyu akanitumia message, akanitext, akajifanya lafudhi ya Kihindi. Ninazo hizo message mpaka sasa hivi, ikitokea zinahitajika sehemu niko tayari kuzifikisha. Huyu mtu akani